Somo letu, wakati uliokubalika ni sasa.
Amen.
Wakati uliokubalika
ni sasa.
Wakati uliokubalika ni leo.
Amen.
Lakini kwenye somo hilo itakuamulia wewe kesho utakuwa nani.
Amen.
Sasa hayo tukienda kwenye masuala ya duniani hivyo hivyo yataamua, lakini nachotaka ni mambo ya rohoni.
Amen.
Hapo ndio napalenga. Funika macho. Roho Mtakatifu, karibu katikati yetu, ubariki mkutano huu na neno lako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, leo itaamua kesho utakuwa kina nani. Na tumewekwa ndani ya hekalu la Mungu, ndani ya nyumba ya Mungu, ili kesho tuwe kina nani.
Amen.
Maana kuna kitu tumeitiwa, ndio maana tuko hapa.
Amen.
Hauko tu hapa wewe uje utafute sijui kina yana, kuna kitu Mungu ametaka. Lakini wengi sana hapa kama watakuwa wa kweli, wengi wanakuja na malengo tu ya sio dhambi, lakini hiyo ni namba B kwa Mungu
kabisa.
Ni namba B kabisa kwa Mungu. Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Hiyo namba B utazidishiwa, utapewa. Wewe hangaikia kwanza rohoni.
Amen.
Wewe hangaikia kwanza Mungu ajae ndani yako. Uwe na Mungu kwanza. Na ndio itaamua kesho itakuwa nani.
Ndio.
Na ukijaa Mungu na ukijaa Roho, itaamuru unavyotaka vitakufuata wewe.
Ndio. Amen.
Na wala sio utahangaika kutafuta.
Kabisa.
Nasema mkilishika neno langu, baraka hizi zitakufuata na kukupata.
Amen.
Yaani hata kama umeenda kujificha chini ya ufungu, neema ya Bwana itakufuata huko.
Amen.
Kuongea, njoo njoo njoo. Unaitwa. Kuna tenda hapa. Kwa hiyo leo yetu leo itatuamulia tena kama tumekaa vizuri na huyu Mungu.
Amen.
Mungu anaitwa mtakatifu. Hebu sema mtakatifu.
Mtakatifu.
Sema mtakatifu.
Mtakatifu.
Na anakaa na mtu mtakatifu. Ingawa amejaa neema sana.
Ndio.
Amejaa rehema sana.
Ndio.
Anakuponya bure.
Amen.
Anakuinua hata pasipo wewe kumwambia.
Amen.
Lakini Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Kuna neema inakuita kabla hujamjua.
Ndio.
Na kuna mapenzi ya Mungu inakutafuta kabla hujamjua.
Ndio.
Na kuna kazi ya ziada utafanya baada ya kumjua yeye.
Amen.
Maana ukishamjua, nasema wale waliomjua wakashamjua tayari, hawapaswi tena kunaswa na vitu vingine.
Ndio. Ndio. Amen.
Yesu ainuliwe sana watu wa Bwana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Ni wakati tutawafundisha mafundisho magumu. Siku tunapoendelea hivi.
Amen.
Kuna mafundisho magumu. Wengine wanaweza akajeruhiwa, sio lengo letu. Wengine anaweza akaumia, sio lengo letu.
Ndio.
Lakini lengo letu ukae kwenye njia sasa. Basi hiyo ndio tu lengo.
Amen.
Iko hivi, kwa wale waliosomea sana theology. Maandiko ya theology yanasema, yani masomo ya theology yanasema hivi, mtu yeyote hata kama yuko kanisani, akipotea njia hajui kama amepotea.
Ndio. Kabisa.
Hata kama yuko hapa anaimba, anahubiri, anatoa sadaka, hajui kama amepotea.
Ndio.
Na hata kama hajui pia kama amepotea, hajui pia atarudije kuja kutafuta Mungu anayetakiwa atafute kweli kweli.
Kabisa.
Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Yesu kuliko kiwango cha wito tuliopewa. Yaani dunia na mapochopocho ya dunia na mapokeo ya dunia na upotofu wa dunia na mahangaiko ya dunia imefunika mpaka imani. Kwa hiyo imani imekuwa ndogo sana, na asilimia kubwa sana ya vitu vinavyofanyika ni vya dunia, ambayo sasa vingine sio dhambi, lakini mengine amebeba roho.
Kabisa.
Kristo atusaidie watakatifu.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unisikilize.
Ndio.
Kwa watu wanaofuatilia sana maandiko na Biblia, wanajua wana wakati mgumu sana wa imani.
Amen. Ndio.
Makanisa sasa hivi watumishi wengi wanajua huu ni kipindi kigumu cha imani.
Kabisa.
Ni kipindi zake timamu ailinde kile amana aliyopewa. Hebu sema amana.
Amana.
Paulo.
Anamwambia Timotheo, ilinde ile amana uliyowekwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Angalia sana hiyo amana, tunza.
Ndio.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo ndio siku iliyokubalika ya wewe kutengeneza kesho, ya mimi kuandaa kesho yangu, na ya mimi kukaa sawa kwa ajili ya Mungu.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Mambo sasa hivi yamekuwa magumu, hata maombi yamekuwa magumu, na watu wanaomba na majibu ni magumu, kwa sababu anga la watu limekamatwa sana.
Ndio. Ndio.
Anga, kila mtu anga lake limechezewa muda mrefu, na kuna maajenti wamewekwa.
Ndio. Ndio.
Hawa maajenti wanaitwa walinzi, wanasababisha usitoke kwenye mahali, usichomoke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakusumbua mama fulani wakati leo anafika tu anatokea barabarani, kumbe vita vya roho vimemchanganya nini?
Ndio. Akili yako
Vimemchanganya akili.
kabisa.
Mtu mmoja tu kamjeruhi mpaka hana maombi, mpaka haoni hata biashara, mpaka haoni hata tamaa, hata hamu ya kuishi.
Ndio. Ndio.
Mtu mmoja tu.
Kabisa.
Adui anaingia tu ndani ya mtu mmoja, na inawezekana ni wa karibu tu, ni mtu wa karibu wa muhimu tu, akakuharibu saikolojia yako ikawa nyingine.
Kabisa. Kabisa.
Yesu atusaidie. Ni kipindi kigumu sana.
Amen.
Dunia imeamua kuchanganya watu, dunia imeamua kuchanganya watu, kuvuruga, lakini tunaye Yesu aliye hai,
Amen.
tunaye Yesu aliye ambaye anaweza vitu vyote.
Hai. Amina.
Haleluya. Anasema tukiwa tayari kuangusha ngome na kila fikra tupate kumtii Kristo.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya 49.
Amen.
Twende tu mstari huu. Isaya 49 mstari wa 8, kanisa wote tusome pale kwa nguvu. Wakati ulio asante Yesu, kuna maombi tutafanya,
Ndio.
na Jumapili ijayo tutafanya maombi ya ardhi.
Amen.
Wataleta udongo, watu wataleta vifaa vingine mtafanya kazi Jumapili ijayo pia. Kwa hiyo tumetenga mfululizo wa maombi kuombea vitu vyetu.
Amen. Amen.
Kwa damu ya Yesu yatakuwa hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umepaka unachukua udongo tu hapo mlangoni, unaleta dukani kwako, au wale wanaosoma wanaleta vifaa wanafanya. Tunaomba Jumapili.
Ndio.
Lakini leo kuna maombi ya toba tutafanya leo.
Amen.
Amen. Na ndio makubwa leo, maombi ya toba.
Amen. Amen.
Alafu na kuna kitu kingine tutafanya leo, tutapiga mlinzi. Leo tutapiga mlinzi aliyesema wewe anga lako haitaka iwe wazi.
Amen. Mlinzi. Ndio. Amen.
Tutapiga leo hapo, maana saa ya kukubalika, na tumewaombea sana.
Amina. Ndio. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema basi nikakutoa nikakufanya uwe agano.
Ndio.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sasa unisikilize. Unisikilize. Wakati mwalimu asubuhi alikuwa anafundisha anasema maagano waliofanya watu, maagano ya sadaka, maagano ya madhabahu, akaongea point moja kubwa ambayo hiyo ndio nimependa sana, na hiyo ndio tutachukua kweli kweli. Akasema hata kama imefanyika madhabahu kiasi gani, na hata kama imefanyika sadaka kiasi gani, suluhu pekee yake ya muhimu kuliko yote, damu ya mwana kondoo.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikaa kweli kweli kwenye damu hiyo, ukatubu, ukaombolezea hiyo kitu ambacho kimekuwa sumu kwako, damu ya mwana kondoo ina dawa.
Ndio. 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 Amen.
Sema amen. Damu ya mwana kondoo inakwenda kuondoa.
Amina.
Hata kama wamekaa wamekuzika chini.
Ndio.
Leo usiku nilikuwa naona mtu mmoja anahangaikia nywele zake kwenye saluni.
Ndio.
Nikashangaa jamaa pale kabisa. Anahangaikia nywele zake kwenye nini?
Saluni.
Kuna watu wamechukua wamezika chini. Leo usiku wakati naomba nilikuwa hapa mpaka asubuhi. Nikaona mtu mmoja yuko hapa anahangaikia nini?
Nywele.
Yuko hapa. Simwambii wala simtaji, lakini si ninamwombea mpaka apone.
Amen.
Akahangaika sana. Sababu wachawi wana kawaida kuchezea chochote. Na wakachukua chochote, alimradi wamekuzuia chini, wamekuzima.
Amen. Kabisa. Ndio.
Lakini saa ya wokovu ni leo. Na saa ya kushinda ni leo.
Amen. Amen.
Na saa ya kukomboa ni leo. Na saa ya kuinuliwa ni leo.
Amen. Amen.
Na saa ya kupona ni leo.
Amen.
Na saa ya kuachiliwa ni leo.
Amen.
Na saa.
Temea mate. Siku ya kubarikiwa ni leo. Amekupaka kinyesi. Leo itaondolewa. Amekuzika chini. Leo utafufuka kama Lazaro. Wamekuchukua nguo, Bwana na nguo zingine kupitia damu ya Yesu. Wamekuweka chini, Bwana atakuinua. Anasema aliyekaa kwenye mavumbi ameketishwa na wakuu. Leo unaketishwa tu. Tena sio wewe peke yako, hata familia yako ataketishwa, hata ndugu zako wataketi, hata wadogo zako watainuka, hata wazazi wako watainuka, hata mume wako atainuka. Maana saa ya kukubalika ni leo, saa ya wokovu ni leo, saa ya ukombozi ni leo, saa ya kuinuliwa ni leo, saa ya kuinuka ni leo, saa ya kuinuliwa ni leo, ni leo, saa hiyo ni sasa, saa ya wokovu ni sasa, saa ya kupona ni sasa, saa ya kupona ni sasa, saa ya kuolewa ni leo, saa ya kuokoka ni leo, kupata watoto ni leo, kuponywa ni leo, kuinuliwa ni leo, kuokolewa ni leo, saa ya wokovu ni leo. Haleluya. Siku iliyokubalika. Ibada leo imekubalika. Ibada leo imekubalika.
Amina.
Mtu atatungwa mimba leo, lakini atazaa baada ya miezi 9. Kwa hiyo nakuambia leo ndio umekubalika. Hiyo kitakachozaliwa itakuja. Hiyo itakapokubalika itakuja. Na hiyo nyota itakuja. Wakati nawaombea hawa, nilianza kuna nyota zao huku, lakini sikuwaambia.
Ndio.
Mimi nikaanza kushambulia kuimba hapo.
Amen.
Ila niliwaambia kuna kitu nimeona sitawaambia. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Lakini si wamerudi wamemaliza basi.
Amen.
Sababu siku ya kukubalika simekuja.
Amen.
Siku ya kupewa simefika.
Amen.
Siku ya kuinuliwa simefika.
Amen.
Kwa hiyo Isaya anaona hujasoma ile andiko. Ndio maana uchangamke, umekaa tu kiasira hasira. Hujasoma tatizo, nisikilizee. Kwa hiyo nafikiri tuna maandiko mengi hapa. Machache tu. Machache tu. Machache tu. Someni vizuri ile andiko.
Amen.
Utashikwa mkono leo. Kuna kitu kitakusaidia leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu utaanza kuona siku hadi siku kuna kitu kinakwenda kubadilika.
Amina.
Hebu soma vizuri ile andiko.
Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu.
Sema leo ndio najibiwa.
Leo ndo najibiwa.
Hebu punga mkono namna hii.
Amen.
Sema napokea.
Napokea.
Haya, semeni wote, Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi,
Wakati uliokubalika nimekujibu.
wakati uliokubalika nimekujibu.
Sasa acha wivu, kwa sababu iko hivi, si mko hapa. Mungu ana kanuni moja ya ajabu. Wewe unaweza ukaomba kwa sababu kinachokuumiza ni wewe.
Amen.
Ukashangaa anaanza kupona mjomba.
Kabisa.
Hamjanielewa. Wewe unaweza kuomba wapi?
Hapa.
Ukashangaa ndugu yako ambaye amekwama ada ndiye anapata ada, wewe bado.
Kabisa.
Tunakuweka vizuri kisaikolojia uelewe haya mambo ya Mungu. Simamia ndoa za wengine.
Kabisa.
Lakini juu umejibiwa hivi.
Ndio.
Yaani hapo nakuweka sawa unielewe.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema njia za Bwana hazichunguziki. Wakati wewe unaona unasubiri kile ulichoomba, ataanza kwa ndugu, ataanza kwa baba, ataanza kwa mjomba, ataanza kwa ndugu, kwa baba mdogo, kwa kaka zako, kwa dada zako, ataenda shambani, ataenda nyumbani, ataenda kule, ataenda kule, kwa sababu wewe una package kubwa, unasubiri, unasubiri inakuja.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Siku hiyo utakapopata, utatunga wimbo, utasema Yesu ni Bwana.
Amina.
Utatunga wimbo, utasema Yesu ni Bwana. Maana saa iliyokubalika nimekushika mkono.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini tutafanya leo? Leo tutasimama tukaingia kwenye kuabudu kama watu wa Mungu.
Amen.
Alafu nitakuongoza, tutawaongoza toba.
Ndio.
Mpaka hali yako imekuwa mbaya.
Amina.
Wala usimhukumu kwa sababu utapata majibu.
Ndio.
Mama alifanya nini mpaka hali yangu imekuwa hivi?
Ndio. Ndio.
Sio kuhukumu, ni toba tu Mjomba alinena nini?
Kabisa. Ndio.
Wewe piga tu magoti tu.
Amina.
Kwa sababu tunachotaka leo Bwana upatikane kwa toba.
Ndio. Amina.
Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni matendo yenu mabaya yasiwe mbele ya macho yako.
Jitakaseni. Amen.
Alafu anasema mkikubali na kutii mtakula matunda ya dunia.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kidogo kuhusu faida nzuri ya kujitakasa muda mrefu.
Ndio.
Ukijitakasa muda mrefu, kitu ambacho wewe umeshindwa kukitatua muda mrefu kitakatika kwa sababu umekaa muda mrefu mbele ya uso wa Mungu.
Amen.
Yesu atusaidie. Ndio maana Yesu alikuwa anamwambia Petro, kwa nini hamkutumia hata sali moja tukiomba?
Amen.
Hata sali moja tu unaomba. Kwa nini? Kwa nini unaomba kidogo? Kwa nini? Sasa sisi maandiko yanatuita, neno la Mungu linatuita.
Ndio.
Hebu sema mimi ni manukato ya Mungu.
Mimi ni manukato ya Mungu.
Yaani wewe kama umekuwa safi mbele za Mungu ni kitu unaitwa nini? Hebu sema manukato.
Manukato. Manukato.
Manukato ni harufu nzuri, ni kitu kinachopendeza ukipeleka hapa puani. Sasa ndivyo kanisa lilivyo ambayo limejitakasa. Kwa hiyo faida ya kujitakasa, utakuwa manukato. Hebu sema manukato.
Amen. Manukato.
Ya manukato. Kwa nini huwa tunatafuta perfume? Ili kwamba niondoe harufu mbaya ya majasho nisiwakere watu. Hata mimi mwenyewe kwanza najua mbona siko sawa.
Amen.
Labda kama wewe mwenzetu ni mvivu mpaka hata kuni. Umeelewa hiyo? Ndio maana watu asubuhi mdomo chichi unatafuta dawa.
Amen.
Kuna wengine siku hizi inaitwa dokta, siku hizi watu wanaanza kukimbia vitu vingine wanaitwa what day, wanatafuta dokta, wengine wanatafuta hiki ili kwamba harufu iwe nzuri.
Nzuri.
Lakini pia nguo unafua unaweka perfume, unatafuta perfume nzuri. Ingawa perfume hayo mwe mnaiombea jamani. Kuna vitu vingine, viwanda vingine mmemwaga.
Kabisa.
Ni kama Biblia yenyewe wametaifisha mpaka wana Biblia wanaotoa hizo wapinga Kristo na perfume je. Hivi hamjui, tuache huko isiwakuumize. Kwa hiyo tuwe tunaombea kila kitu. Sasa hebu soma kitabu hiki.
Amen.
Hebu soma kitabu hiki. Hebu soma kitabu
Wakorinto wa pili.
sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 16. Yaani uone jina hilo ndio unaitwa wewe hivyo. Ndio maana napenda ndio.
Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 15. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea.
Kanisa wote tuseme sisi ni manukato.
Sisi ni manukato.
Kila mmoja kwa kinywa chako sema mimi ni manukato.
Mimi ni manukato.
Sema mimi ni manukato.
Mimi ni manukato.
Mbele za nani? Asante na iwe hivyo kwa jina la Bwana. Amen. Wewe ni kitu bora sana. Kama ni hivyo basi, waraka wa kwanza Yohana 3:3 anasema kila mwenye matumaini haya katika yeye ajitakase kuwa mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Hiyo ndiyo Kristo anaona.
Amen.
Wewe ni manukato. Shalom.
Shalom.
Mwanamke uliyeko hapa wewe ni manukato. Dada uliyeko hapa wewe ni manukato. Wewe mwanaume uliyeko hapa wewe ni manukato. Hata pasta ni manukato.
Amen.
Wamama wa baba wote ni manukato. Sadaka yako ni manukato.
Amen. Amen.
Maombi ni manukato.
Amen.
Kuimba ni manukato.
Amen.
Sadaka ni manukato.
Amen.
Kutembea ni manukato.
Amen.
Kuhubiri ni manukato.
Amen.
Kushuhudia ni manukato. Ndio maana amesema kwa wale wanaokolewa.
Amina. Ndio.
Wale utakaoleta wakolewe, wewe unahesabiwa wewe manukato. So upige makofi basi kama
Amen.
pamoja na lugha hiyo nzuri, lakini kuna mtu alikuwa analala.
Amina. Ndio.
Yaani pamoja. Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni manukato.
Mimi ni manukato.
Ni jina baya hilo?
Ni nzuri.
Ni jina baya?
Ni jina zuri.
Ni jina zuri.
Zuri.
Unaonaje mtu akipata harufu nzuri kwako, alafu hataki kuondoka kwa sababu una harufu nzuri? Unajisikiaje? Unaonaje mtu akaa ukiongea anafanya hivi? Hataki kuwa pamoja na wewe. Umekuwa kero. Si mbaya hiyo?
Kabisa.
Unafika mahali hata wewe mwenyewe unajifanyaje? Unajidharau.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Iko hivi, ngoja nikuweke vizuri kuhusu manukato. Kwenye kitabu cha Ufunuo 5 na kwenye kitabu cha Ufunuo 8, Biblia inasema Mungu wetu ameketi kiti cha nini?
Ndio. Ndio.
Sema cha enzi.
Cha enzi.
Cha Na wale waombezi wamesimama wapi?
enzi.
Wale wanaosema mtakatifu mtakatifu wamesimama wapi?
Mbele.
Wameshika nini? Sema chetezo.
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 Sasa twende uone ujue wewe ni harufu. Na ujue leo maombi ambayo utaomba ni harufu nzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale maombi ambayo utaomba leo ndio ujue. Twende Ufunuo sura 5 na 8. Tuanze sura 5. Tuanze sura 5 Ufunuo.
Sura ya 5 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana Kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Imejaa manukato. Na hayo manukato ni maombi ya wewe.
Amen.
Ambayo utaomba lini? Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Kwa nini leo ndio saa iliyokubalika?
Amen.
Hapana, watu hawa hapana. Yaani watu ambao wachangamki. Nasema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Ndio